Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mwanafuse. Bwana asifiwe na ahimidiwe. I hope wote mko salama. Tumshukuru Mungu, it's another day, especially kwenye nchi zetu za Afrika ndo kumekucha. Sasa siku zote hekima inatufundisha na kutuelekeza. Ukitaka kujua dhamira ya kweli ya mtu, angalia anachokifanya na sio anachokisema. Na ninatumai Waafrika watakuwa na upeo wa kuweza kujua ni kina nani ambao wanatutetea na wanajali maslahi yetu na kina nani ambao ni wanyonyaji na wanatukandamiza na hawajali maslahi yetu. Kuna watu ambao huwa wanakuja na hoja dhaifu kuwa nchi fulani na nchi fulani, mbona wote ni wale wale, wote ni wazungu. Mfano ukiongelea Urusi dhidi ya nchi za Magharibi, mwingine anasema Urusi ndo wale wale, hamna tofauti kati ya Marekani na nchi za Magharibi kina Ufaransa, Ubelgiji na nchi zingine na nchi ya Urusi. Hii ni hoja dhaifu kwa sababu historia inaongea tofauti na hoja hii. Russia imetumia nguvu yake ya veto dhidi ya nchi 15 ikiongozwa na Marekani na Ufaransa dhidi ya mswada uliofadhiliwa na Ufaransa na UAE. Ukitaka kujua UAE anahusikaje, nenda kwenye makala yangu ya nyuma nilipoongelea mapinduzi ya Niger, niliongelea maslahi ya UAE dhidi ya maslahi ya Uturuki nchini Libya na yanahusikaje na Mali pamoja na Niger. Huu mswada ulikuwa unahusu nini? Ulikuwa unahusu vitu viwili. Cha kwanza, unahusu kuendelea kuwepo the so-called wanaoitwa wataalamu wa UN nchini Mali. Cha pili, na ndo cha muhimu zaidi, kuendelea na vikwazo dhidi ya nchi ya Mali. Alafu wote nani alileta vikwazo hivi katika baraza hili la UN? ECOWAS. Waafrika tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Fikiria nchi fulani za Afrika zinatoka Afrika zinaenda UN kwa ajili ya kuleta mswada kuiwekea vikwazo nchi fulani ya Afrika. Hivi ni kweli Afrika tumekosa viongozi ambao wana busara na hekima ambao tunaweza tukaikana chini, tukakaa, tukaongea, tukajadiliana? Hivi vyombo vyetu vya Afrika, kuna ECOWAS, kuna SADC, kuna East African Community, alafu kuna mkubwa kabisa ambao ni AU. Havina nguvu, havina uwezo wa kusoti mambo yetu sisi wenyewe mpaka tuende nje. Anyway, sasa tusikilize kauli ya balozi wa Urusi UN. Anasema, na nukuu, ni muhimu sana kwamba vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa vishughulikie swala hilo kikamilifu na visitumike kama njia ya ushawishi wa kigeni, yani foreign influence kwa Mali. Na hilo ni jambo ambalo jopo la wataalamu wa Baraza la Usalama limekuwa likishughulikia nalo, Nebenzia alisema. Sasa tuangalie upande wa pili. Marekani wamesemaje? Naibu balozi wa Marekani kwa Umoja wa Mataifa Robert Wood aliambia wajumbe wa baraza kwamba Urusi ilikuwa inataka kufuta ufuatiliaji huru ili kuzuia kutolewa kwa ukweli usiopendeza kuhusu vitendo vya Wagner nchini Mali ambavyo vinahitaji kuchunguzwa. Marekani imewashutumu Wagner ambao wana wapiganaji takriban 1000 nchini Mali kwa kusababisha ombi la ghafla la jeshi la Mali kutaka vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa yenye wapiganaji takriban 13,000 viondoke nchini Mali. Operation ya miaka 10 inatarajiwa kufungwa mwishoni mwa mwaka huu. Sasa hapa tuangalie. Marekani alalamika kwamba kuna vikosi 1000 vya Wagner nchini Mali. Ila wao Marekani wana bezi zao humo humo na wana wanajeshi wao. Ufaransa wana wanajeshi wao na wana bezi zao. Kwa hiyo hapo sielewi na kuachia Mwanafuse join the dots. UK nao wanasemaje? Akizungumzia kutokuwa na uhakika, sintofahamu unaongezeka nchini Mali, mwakilishi wa Uingereza katika mkutano wa baraza James Kariuki aliita kura ya turufu ya Urusi kuwa isiyofikirika au kwa lugha ya kigeni reckless. Mwanafuse, hoja unazionaje za pande zote mbili? Sasa kabla sijaanza kudadavua, naomba kutoa dhana kwamba hii support ya Urusi labda imeanza baada ya mkutano wa mwaka huu wa Putin na viongozi wa Urusi. 2022 Mwaka jana, Urusi na China walizuia mswada wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ulioletwa na ECOWAS wa kuongeza vikwazo vingine vya ziada vipya kwa Mali. Hii ilikuja baada ya viongozi wa kijeshi kuwasilisha pendekezo kubaki madarakani kwa miaka 5 kabla ya kufanya uchaguzi. Sasa sikiliza. Pendekezo hili lilikuwa drafted, liliandaliwa na Ufaransa ambayo mwisho wa siku ndio ilifeli. So umeona walichokifanya Ufaransa baada ya Urusi na China kuharibu mchongo wao. Wakawaita wa Afrika ambao ni Kenya, Ghana na Gabon. Narudia, Gabon. Na kama ulisikiliza makala yangu katika kuchambua hotuba ya rais aliyepinduliwa Gabon, nikasema ule ulikuwa ni wito wa nchi tawala, yani mabosi zake, kwa sababu yeye ametumika. Kwa hiyo sasa hivi ni wajibu wao kulipa fadhila na kupiga kelele kama yeye alivyoitikia wito wa Ufaransa kupiga kelele dhidi ya Urusi na Uchina kuzuia mswada huu. Mwana Fuse, join the dots. Sasa analysis yangu, kwanza, veto huwa ni kitu kizito sana, haitumiki kirahisi rahisi. Hii inaonyesha nia ya dhati ya Putin kuisaidia na kuilinda Afrika. Pili, kuondoka kwa hawa wasimamizi kunaondoa nguvu ya ushawishi ya nchi za Magharibi. Nikwambie tu ukweli wa mambo, hawa wasimamizi huwa ni ma CIA, FSB, MI6 na intelijensia ya nchi nyingine. So huwa ni medani za operation za kiintelijensia na harakati za kiushawishi. Miaka 10 walikuwa wanafanya nini? Miaka 10 wameleta faida gani? Miaka 10? Yaani hivi vikosi vilikuwa Mali kwa miaka 10. Dah, hivi unajua miaka 10 ni mingi kiasi gani? Kingine ni kwamba kuondoka kwao kutaipa Afrika nafasi ya kujiongoza wenyewe kwa njia zao wenyewe kwa ajili ya maslahi yao wenyewe bila ushawishi wa kutoka nje. Ila pia Wagner imekuwa na ushawishi mkubwa sana Afrika na duniani kote. Hichi kitu kinaumiza sana vichwa nchi za Magharibi. Na hata hao waliokuwa ni wasimamizi huru, ripoti zao zilikuwa zimeelekeza nguvu kwa vikosi vya Wagner. Kumbuka Wagner sio kwamba walienda, waliitwa. Hawakwenda wenyewe, hawakuvamia, waliitwa. Ila na wao mbona wana vikosi vyao? Wana kina Blackwater na wengineo. Ila kuwepo kwa Wagner imekuwa big issue. By the way, Ulaya wamesema vikwazo dhidi ya Prigozhin bado viko pale pale, hata baada ya kinachosemekana ni kifo chake. Ujue hata siku moja viongozi wa juu wa Wagner, na sio Wagner tu, nchi zote huwa hawapandi ndege moja au gari moja hata siku moja. Na siku ya tukio walikuwa na ndege mbili. Kwa nini wote walipanda ndege moja? Anyway, maswali ni mengi kuliko majibu, na muda tu ndo utatupa uhalisia. So Urusi imeikingia kifua Mali. Nini maoni yako mwana Fuse? Kutana kwenye comment section. Napenda kujua unasikiliza kutoka wapi, nini maoni yako. Link zitakuwa zinapatikana chini ya kichwa cha habari ya hizi content. Ukiangalia hapo utakuta link, ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja. Au kwa wale ambao mnajua kuscan, unaweza ukascan hapa QR code ikakupeleka kule tukajadiliana. Ila vigezo na masharti naomba vizingatiwe. Ukiingia tu kwenye group, soma vigezo na masharti uvizingatie. Mwana Fuse, support yako ni kitu ambacho kinathaminika sana. Namba hii hapo, chochote ulichonacho kinapokelewa. Tunataka kuiboresha Fuse na nyinyi ndio wenye Fuse, nyinyi ndio wana Fuse. I appreciate support yenu, na naomba nisisitize tena kwa sababu kuna watu ni wazito sana kuuelewa. Hii namba haipokei simu wala SMS. Hii namba ni ya WhatsApp tu. Kwa hiyo kama una chochote tuma message kwenye WhatsApp, au unaweza ukajiunga kwenye group kwa ajili ya kujadiliana na kupata updates ya content za Fuse. Huwa tukisha post kitu cha kwanza nachukua link na ipost kwenye group, so wana Fuse ambao kwenye group wanapata wepesi moja kwa moja wa kuendelea kufuatilia content za Fuse hapa SNS.
Hey Johnson, mambo vipi? Mi naitwa Sky. Nafurahi sana kwa kweli kwa hiki ambacho umetufanyia kwa DJ Sma.
Hizi maiki ambazo umemzawadia zimetufaa pia sisi. Amenipa mbili ambazo kiukweli hiyo Rode NT1 nilikuwa nayo mwanzoni, nilipewa zawadi na rafiki yangu Mjerumani, anaishi Ujerumani, Mtanzania. Ilinisaidia sana, ndio ilikuwa ni the best mic ambayo nimewahi kuwa nayo, sema iliharibika. Kwa hiyo hapa katikati nikawa natumia hizi mic za kawaida ambazo tumenunua hapa hapa Tanzania ambazo hazina ubora mzuri. Kwa hiyo nimefurahi sana, narudi kwenye ile audio ama tuseme sound ambayo nilikuwa nimemiss muda mrefu. Sauti inakuwa inasikika vizuri mno. Lakini pia Blue Yeti hii sijawahi kuitumia, best microphone kabisa hii. Nimegoogle hapa nimeona moja kati ya best microphone kwa podcast. Kwa hiyo umetusaidia sana, niseme asante sana kwa moyo wako huo, na kiukweli Mungu akuongeze zaidi palipo pungukiwa kwako. Shukran sana.
Fuse, nachoweza kuambieni ni kwamba you have no idea ni kiasi gani sisi hapa SnS Fuse tuna appreciate support yenu kwa kuangalia video zetu, kwa kushare video zetu, kwa kusikiliza, kwa kuchangia, kwa kucomment, kwa kulike. Na hii michango mnayotoa huenda msiwe mna taswira inaenda umbali kiasi gani, lakini leo hii DJ Sma anapopata mic mpya au kifaa kipya au laptop mpya akatengeneza content na ikamfaa mtu, ujue wewe umekuwa mchango kwa ile faida na Mungu atakulipa. Leo hii Sky au Chris Favor au The Giant au Esco Donald na hata wale walioko behind the scene wanapotoa content ambayo inaenda kumsaidia mtu au inaenda kumfaa mtu au hata inapoenda kumfurahisha mtu, ujue na nyinyi mna mchango. So we really appreciate mchango wenu, wala msichukulie poa. Namba hii hapo, endeleeni kushow support. Na hizi ni Fuse Go, kwa hiyo nazitoa haraka haraka, lakini as usual huwa napenda nitoe shout out kwa kila anayechangia. Asanteni sana, one love all the way kutoka Fuse hapa hapa SNS. Vile vile naomba uendelee kunifollow kwenye social media zangu zote, natumia DJ Sma 255, DJ SMA 255. Sio Smart, sio Sima, sio Sma, hapana, ni SMA, Sma 255. Instagram natumia hiyo, Reels natumia hiyo, Twitter natumia hiyo hiyo, hapa kwenye YouTube channel yangu vile vile natumia hiyo hiyo, na naomba ufollow channel yangu ya YouTube kwa sababu kuna content ambazo naziweka humu vile vile, TikTok na kwingineko. DJ Sma 255. One love.